Na tuombe kura kwa amani.
Familia moja katika kaunti ya Busia ililazimika kufanya mazishi bila mwili baada ya kijana wao aliyekuwa afisa wa KDF Oscar Khagola Mutoka kuripotiwa kufariki katika vita nchini Urusi. Mazishi hayo yalifanyika katika kijiji cha Mukhunga, si kwa ajili ya kuzika mwili wake bali kuipa roho yake pumziko la amani baada ya familia kushindwa kurejesha mwili wake nyumbani kwa mazishi. Anavyoarifu mwanahabari Violet Auma. Familia hiyo sasa inaiomba serikali kusaidia kurejesha mwili wake ili wamzike kwa heshima na kupata faraja.
Katika kijiji cha Mukhunga, kaunti ya Busia, huzuni ilitanda kila kona. Haya hayakuwa mazishi ya kawaida, kwani hakukuwa na jeneza wala mwili. Hata hivyo, majonzi yalitanda, maswali yasiyo na majibu na kaburi ishara la ajili ya mpendwa wao ambaye mwili wake bado uko Urusi. Familia ya Oscar Khagola Mutoka ilikusanyika kufanya kile walichokitaja kuwa mazishi ya uchungu bila mwili baada ya miezi kadhaa ya kusubiri majibu kutoka kwa serikali.
Nilipata habari ya kwamba kijana wangu alipotea mara ya kwanza kwa sababu hatukuwa tunampata kwa simu, alafu ikaja ikatokea amepotea hivyo, lakini kumbe ilikuwa ni kupotea kwa kabisa. Tumeweza kuzika tu roho iweze ikapoa katika sehemu ambayo inastahili, lakini mwili hatukuupata.
Kuna body na hatukukuwa na any clear information ya kwamba mwili haijapatikana.
We got the message about Oscar's demise through a third party, and that is months later, like 5 months later after his death. And when we tried following up with the government, we were hoping that we were going to get help. Maybe we were going to bring his remains back at home and give him a befitting burial. But we ended up doing a burial without the body.
Wanasema kanisa liliwashauri kufanya ibada hiyo ili roho ya Oscar ipumzike kwa amani, huku wakiendelea kutafuta njia za kurejesha mwili wake nyumbani. Kulingana na familia, Oscar aliondoka Kenya Juni 26 mwaka jana akisafiri Urusi kwa kile walichoamini kuwa ni fursa ya kubadilisha maisha yake.
Aliniambia yeye anaenda kazi ya construction work kama mke wake. Baadaye ndio wakati mawasiliano kati yangu na yeye ilififia, hizo calls hakukuwa anapatikana. Ndio sasa nikakuja kujua kwamba kumbe alikuwa amejoin military.
Familia inasema Mutoka alikuwa afisa wa jeshi hapa nchini kabla ya kuondoka ili kwenda kujitafutia ughaibuni, lakini aliuawa wiki 2 tu baada ya kujiunga na jeshi hilo.
2 weeks umemaliza, alafu unaambiwa unapelekwa frontline. Frontline unayoenda ni frontline ya kifo.
We anticipated now that you have reported, maybe they will take an action and find out alikufa vipi.
He spoke to us on the 26th of July and passed on on the 14th of August. That means he didn't make even a month on the front line.
Sasa familia inaiomba serikali kusaidia kurejesha mwili wa Oscar na kukomesha Wakenya kwenda kushiriki vita vya kigeni.
Kusema kweli ni jambo ambalo vile mmevyokuja mumeona ni mtu ambaye ni hohahohe, sina income.
And I call upon the government to stop the Russian recruitment and to bring back our brothers, the ones who are still alive, even the ones who are dead.
Oscar anasemekana kufariki Agosti 14. Violet Auma, KTN.
Na viongozi katika kaunti ya Machakos sasa wanawataka vijana kutokubali kutumika.